Annaka in kunta taksudu bitalabi lilmi, ikiwa wewe unayesoma unayenisikiliza huko na unayenisikiliza hapa, ikiwa unasoma na unasoma makusudio yako ya kutafuta hii ilmu almunafasa, unataka kushindana na watu, usomi kwa ajili ya Mungu. Aa, wewe unatafuta ilmu, shida yako nini? Almunafasa, kwa ajili ya kufanyaje? Kushindana na watu. Kuna madrasa fulani pale, wacha nisome niipige. Kuna wako fulani pale, wacha nisome niwe juu yao. Almunafasa, unasoma kwa ajili ya kufanya. Walmubahama, sikiliza vizuri wewe unayesoma. Mimi bado nasoma, natafuta ilmu. Wewe unayenisikiliza kwenye chaneli yetu Aghar TV unatafuta ilmu. Wachache nilioko nao hapa nao ni wanatafuta nini? Ilmu. Kinyume cha maneno haya, msisome kwa ajili ya kushindana na watu. Walmubahama, na ukiwa unasoma makusudio yako almubahama ni kujifaharisha. Almubahama, aliftikhar, taadhumu. Unasoma kwa ajili ya kujifaharisha, lakini sio kujifaharisha. Unasoma atadham, unasoma ili uonekane mkubwa na wewe upate ukubwa, upate. Unajua ukubwa, acha uje, usiutafute. Umeelewa? Someni kwa ajili ya nani? Mimi hamjafika kitabu hichi kitabu hamjafanyaje? Bidayatul Hidaya hamjafika, lakini tunazinduana kabla hamjafika kwamba hatutakiwi kusoma kwa ajili ya watu, hatutakiwi kusoma kwa ajili ya kujifaharisha, hatutakiwi kusoma kwa ajili ya kutafuta ukubwa. Umeelewa? Someni kwa nia mbili au tatu, na hili ndo limenikusanya hapa. Ni rekodi audio hii kwa ajili ya kuwakumbusha wanafunzi kama sisi na kuwakumbusha nyie. Tusome kwa ajili ya mambo moja, mawili au matatu. Kwanza, tusome kwa ajili ya Mungu, na namuhusia kila anayesoma popote anapotafuta ilmu asome kwa ajili ya nani? La kwanza hilo, lillahi taala, asome kwa ajili ya nani? Kisha jambo la pili, na huu msingi wa kusoma kwa ajili ya Mungu, kama hujalelewa na hujaambiwa haya mwanzo, leo unasoma utatupa shida. Kwa nini leo maneno ni mengi? Kwa nini fitna ni nyingi? Kwa sababu watu hatujatia nia ya kusoma kwa ajili ya nini? Mwenyezi Mungu. Kwa nia yetu ya kwanza ya kuwa hapa kusoma, tunasoma kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, lillahi taala, kwa sababu yeye ndo aliyosema iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Jambo la pili, mimi nasoma na nyie mnasoma, tusomeni kwa jambo la pili, kwa ajili ya kutoa ujinga, kwa ajili ya kutoa ujinga. Yaani sisi hapa ni wajinga, we mjinga, mi mjinga, we mjinga, nyie wote ni. Jambo letu la pili tunasoma kwa ajili ya kutoa so ujinga, tunasoma kwa ajili ya kutoa ujinga na kuhusia na wewe unayenisikiliza, tunatafuta ilmu. Jambo letu la pili ni kwa sababu ya kutoa nini? Ujinga. Naenda kwa haraka na kata, si maneno yangu, ni maneno ya watu wenye vitabu. Ukisoma kitabu hichi, ukisoma na kitabu kile, ukisoma na kitabu kile, ndio yanazaa haya ninayowaeleza. Itapunguza shobo, itapunguza maneno, itapunguza fitina kati yetu. Kwa nini? Kwa sababu nia yetu kwanza tunasoma kwa ajili ya nani? Alafu la pili tunasoma kwa ajili ya kuondoa ujinga wetu. Yaani sisi ni wajinga, tunasoma ili tusio wajinga, tuondoe nini? Jambo la pili. La tatu, kuondoa ujinga kwa wajinga wengine, alasairil juhali, alasairil juhali. Tunasoma ili tukaondoe ujinga wa wajinga wengine.
Umeelewa? Ujinga si matusi, ujinga ni kutokujua kitu. Wewe umekalia nini hapa? Ukiwa hukijui hichi kama ni kiti, wewe ni mjinga. Hii ni nini? Kiti, si ndio? Ukaulizwa hii ni nini, ukasema sijui, wewe ni nani? Ni mjinga? Ni tusi? Ni kutokujua kitu. Kwa hiyo tunasoma, sababu yetu ya tatu ya sisi kusoma ni nini? Kuondoa nini? Kuondoa ujinga wa kwetu na kutoa ujinga wa watu wengine, yaani kusomesha. Sasa namwomba kila anayesoma atie nia ya kusomesha, kila anayesoma atie nia ya kufanyaje? Chuo chochote, madarasa yoyote, wanafunzi wowote, pahala popote wanaposoma, kama tulivyoelekezwa na Maraqil Ubudia na Bidayatul Hidaya, kama tulivyoelekezwa na vitabu vingine Taalimul Mutaallim, kwamba mtu anatakiwa asome kwa nia kwanza ya kusoma kutoa ujinga wake na kutoa ujinga wa watu. Kama ni kutoa ujinga wa watu wengine, tutie nia ya kusomesha. Tunasoma ili tuje tusomeshe na wengine hichi tulichokifanyaje. Wanafunzi wetu, wanafunzi wenzangu, popote mlipo, kila mmoja awe na hamu kwamba na mimi siku moja nikae kama shekhe wangu nisomeshe. Umenielewa? Na mimi na isipelekewe wala isiwekewe katika dhana kwamba huyu naye ameanza kusomesha ana haraka, huyu naye ameanza kusomesha ana elimu gani? Hapana, maadamu kuna kitu kidogo unachokijua na wewe tia nia ya kukifanyaje, kukisomesha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man taallama alqur'ana wa allamahu, mbora wenu ni yule aliyoisoma Qur'ani na akaifundisha Qur'ani. Qur'ani ndio imekusanya elimu zote. Ukiendelea kusoma mbele kule utakuja kuelewa maana ya hii hadithi. Maana ya hii hadithi si Qur'ani tu, hapana. Umeelewa? Lugha ni Qur'ani, nahau ni nini? Qur'ani. Tauhidi ni nini? Kwa mbora wenu ni atakayesoma na akasomesha. Mkimaliza kusoma mnatia nia kwenda kufanyaje? Nani hataki kuwa bora hapa? Nani hataki kuwa bora mbele ya Mungu? Si wote tunataka kuwa watu bora mbele ya Mungu? Tutie nia baada ya kusoma tufanyaje? Somesha kokote. Umenielewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka madrasa ziwe nyingi, anataka madrasa ziwe hakuna anayetaka kuwa bora yeye mwenyewe tu. Hata mimi nataka kuwa nani bora kwa Mwenyezi Mungu. We hutaki kuwa bora kwa Mwenyezi Mungu? Soma ufanyaje? Hapa si unaona kuna madrasa, nyumba hiyo nao waweke madrasa, watakuwa wamfanya kitu bora, kitu kibaya. Nyumba hii hapa waweke nini? Nyumba ile, nyumba ile, kuna shida. Soma, somesha, ndio utaratibu. Fikra za watu wengine finyu, sio za kuigwa, sio za kushikwa. Mtume anatutaka tuisomeshe sana dini. Kila nyumba iwe na dini, kila nyumba iwe na mwalimu, kila nyumba iwe na nini, na madrasa, kila nyumba iwe na madrasa. Yaani leo madrasa ziko mbili tu hapa mjini, sijui ziko tatu, sijui ziko nne, kelele. Madrasa zinatakiwa ziwe kila nyumba, sio kila nani mtaa, kila nini. Kwa nini? Khairukum man taallama alqur'ana wa allamahu, mbora wenu yule atakayesoma Qur'ani na akaisomesha nini. Kila mmoja atamani awe bora kwa Mungu, atamani kuwa bora kwa nani? Kwamba nimesoma na mimi nisomeshe. Naombeni mtie nia ya kusomesha, na nyie mnaonisikiliza huko, wanafunzi wenzetu, na nyie mtie nia ya kufanyaje? Ya kusomesha. Ukimaliza kusoma, tia nia ya kusomesha. Weka madarasa, weka nini? Weka madarasa ni nyumbani kwako, weka madarasa ima kutiana nguvu, tutie nguvu katika madarasa zote. Ukiweza kutia nguvu katika madarasa hii fanya, ukiweza kutia nguvu katika madarasa ile fanya. Muhimu wanasoma nini? Wanasoma dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini tusipigane vita, tusisumbuane, tusisodoane.
Kwa sababu inasomeshwa madrasa na hapa kunasomeshwa nini? Hapana, hapa kuna madrasa, nyumba ile kuna madrasa, mtaa huu kuna madrasa, pale kuna madrasa, pale kuna chuo, kule kuna chuo. Hivyo ndio Uislamu unavyotaka, umeelewa? Eh? Na dini ndio inavyofanyaje, inavyotaka. Mtume anataka tuisomeshe dini maadamu ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sote tuwe na hamu na sisi siku moja tuwe na wanafunzi tunafanyaje, tunasomesha kile ambacho tumekifanyaje, tumekisoma. Umeelewa eh? Ni chuo pale uliposoma ukawa unasomesha, ndo unasomesha. Ni nyumbani ukaamua kwenda kuanzisha, ukaanzisha madrasa wapi. Muhimu, Mtume anataka madarasa ziwe nyingi na watu wasome dini kwa wingi, na lau madarasa zikawa nyingi, kila mtaa kukawa na nini, na madrasa, kila nyumba kukawa na nini, vijana hao wasingeharibika, tabia hizi mbaya zisingekuwepo, hizi tabia mbaya zisinge. Kila nyumba ina madrasa inabanwa, kuna tabia mbaya tena, kuna mmomonyoko wa maadili tena. Maajabu, Waislamu hawa hawa ndio wenye kuleta maneno, wenye fikra finyu, wasiokuwa na macho ya uoni mm. Hawa hawa ndio wanaopigana vita tena, ndio wanaesodoana. Mi nafurahi sana kwa akili yangu finyu, kwa hii taalimu ndogo ambayo tumefundishwa na mashekhe zetu, kwa hii bidayati ndogo lihidaya tuliofundishwa na mashekhe zetu, kwa fahamu hii hii ndogo ya bidaya, fahamu hii hii ya taalimu, tunafurahi sana sisi kumwona mwanafunzi kashasoma kwa shekhe wake, naye akaenda kufungua nini madrasa, akawa anasomesha, na shekhe wake pia huwa anafurahi sana, shekhe pia anafurahi sana. Na huu ndo utaratibu wa dini, na hii ndo akhlaqi, na hii ndo heshima. Nanifahamu Kiswahili. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atufungulie, atupe na man satar wa salatullahi takhsha almustafa man ila alhaqi da'ana wal wafa bikitabin fihi linnasi shifa wa ala alali alkirami shurafa wa ala sahbi almasabi alghurar walhamdulillahi rabbil alamin.